Wana kijiji, nashukuru sana kunipokea kijijini kwetu, na mkutano huu hamjui unahusu nini. Sawa. Sasa nilichokileta kwenu wanakijiji, naomba, kuna taarifa zimenifikia kutoka wilayani, kunahitajika na mchango wa kila mwananchi, kila kaya, ili kuendeleza lile jengo la zahanati kijijini kwetu, angalau lifikie hata 70%. Sawa?
Ndio.
Na tunatakiwa tuchangie kila kaya, kila mwananchi aliye na mji 100,000 moja, kila kaya, kila mji wa mtu. Sawa na kijiji?
100,000 mchango babu. Mwenyekiti.
Hapo hujatuweza mwenyekiti. 100,000?
Ndio.
Tutakapochangia 100,000 ni awamu ya ngapi kwanza tunapochangia 100,000?
Sawa sawa. Sasa sijaja na ugomvi. Najua hili jengo la zahanati liko liliishia kwenye 30% tu. Kwa hiyo hili kama agizo liwe angalizo kwangu na nilitekeleze. Tunatakiwa tuchangie 100,000 moja kila mwananchi ili kukamilisha jengo letu la zahanati kijijini hapa. Jamani, haya majengo mnayoyaona haya kijijini jirani huku ndo sura za kijiji. Mbona kijiji sawa?
Naomba kwanza tusomee mtasari michango yote tuliyotoa. Sasa hivi hii itakuwa ni awamu ya 5 tunachangia, na hela hatujui zinaenda wapi, zinafanya kazi gani. Jengo tunaliona tulipo pale pale haliendelei. Hizo hela zote tunazochangaga kila mara tunachanga, tunachanga, zinaendaga wapi? Mbona hatuoni maendeleo?
Fatuma, yanatosha basi, kaa bwana. Unachongoa chongoa tu mdomo.
Kuuliza tuna wewe uliokuja nayo.
Niulize kitu gani? Wewe unazidi bwana.
Huku tunasikiliza huku na tunajibu.
Maswali yote ambayo unamchanganya mwenyekiti bwana.
Haya.
Haya. Sawa kabisa ulichokiuliza. Sasa katibu wangu hayupo kwa leo. Na leo ajenda nilokuja nayo ni ya mchango. Tutaitisha mkutano tena kwa mara nyingine ili kuja kusomewa mapato na matumizi yaliyotumika, tumeingiza kiasi gani katika kijiji chetu. Kwa hili mnatakiwa mlitekeleze na lifanikiwe. Msije mkamlaumu mwenyekiti wenu, mtashangaa kila mtu anakamatwa na kupelekwa mahakamani. Unalionaje mzee wangu swala kama hilo?
Hilo swala hapo sawa, tuchangie tu.
Eh, mnaona?
Hapo
Mwenyekiti, kuna mkono hapa. Babu we, hayo masuala ya kuambizana mchango laki hali yenyewe ngumu kwanza hii. Hebu cheki kwanza kwenye mkutano tumekuja wengine hapa hata viatu hakuna babu. Kwa nini msifanye hata 5,000 5,000? Laki nzima mchango kwa ajili ya jengo tu hilo la zahanati. Ah, tulikuwa tunaenda hata mjini babu kutibiwa. Eti babu mnalionaje hili? Halafu babu wewe unakubali tu laki nzima mchango wa serikali toka lini? Eti wenzangu inakubalika hiyo?
Wewe naye ndio unaona umeongea neno la maana.
Alafu mwanangu acha kunizingua ujue.
Sasa hiyo 5,000 unayo?
Mimi ninachokiongea niko hapa na kiongea ni
Kama una 5,000 sasa wewe
Acheni ugomvi hapa, acheni ugomvi hapa.
wewe hakuna acha.
utatutolea wote hapa.
Alafu mimi
Tupo kwenye mkutano hapa.
Hiyo 5,000 unaitoa wenyewe
alafu
Acheni ugomvi hapa, acheni
na wewe
alafu kabisa kwa jirani
ugomvi.
utatutolea wote hapa.
tayari ujue
Acheni
Hatuna hela ya kuchanga
mtaani mimi ujue.
ugomvi hapa, acheni ugomvi.
mchango na hali ngumu kama hii. Wewe
Acheni ugomvi.
Kwa hiyo hata
vipi wewe?
Wewe kaa,
5,000 unaikataa mwanangu wewe
Sasa hiyo 5,000
acheni ugomvi.
shida ujue ukiugua utakwenda tibiwa wapi basi?
unayo? Wewe hapo ukiambiwa hata 200 hauna.
Acheni
Sasa hiyo 5,000
Huyu babu anakunyoosha
ugomvi bana hapo.
utaitoa wapi?
huyu.
Hatuna
Acheni
Acha mimi
5,000 sisi hapa.
ugomvi.
nitakufundisha adabu huyu.
Wewe
Acheni ugomvi.
Amezidi.
kwanza sikiliza mwenyekiti wenu
Sikilizeni,
Tupo kwenye
huko.
sikilizeni,
mkutano hapa.
Huyo mwenyekiti ni mwenyekiti wako wewe mwenyewe
sikilizeni.
Kinachotuleta hapa
Sikilizeni,
peke yako.
tusikilize.
sikilizeni wananchi wangu. Huu mkutano si wa ugomvi. Nieleweni. Sijawaleteni ugomvi wananchi wangu, sawa?
Hawala yenu kasema tolea wote hapa.
Haya, tuendelee na mada.
Hamna cha hawala na nakwambia hivi mtaani mimi
Mzee wangu, tumeelewana?
Wewe una kitu gani?
wewe nitakunyoosha.
Kinachotuleta tusikilize.
Unatoa michango bila hata listi.
Haya, nyamaza, kuna mkono kwa mzee hapa.
Ushamba huo bwana, tutakuwa tunatoa mihela, mihela inaenda. Kama umetumia nyumbani kwako na watoto wako si
Mzee wangu. Nyamaza, nyamaza.
Ni hivi, tusikilizane. Sisi ni wazee wakubwa sana. Sasa mkizoza, hatujaja kuvuruga mkutano. Sisi tunachohitaji ni maendeleo. Sasa hiyo hospitali ikijengwa ikamilishwe, tunataka tusisumbuke watoto wetu. Mimi naona tuchangie tu hiyo laki.
Baba hii. Mimi naona kuchangia hiyo laki hiyo. Bange totiwegije. Kwanza oloshika hangwane. Banikini bane balilala nzala.
Ilaki nakuyinja mahe bora ninguru tano tano nagukoyakoya ninga nulu tushiko tubili tudatu giki nanipandika ile laki bazehe bane unene na toto janinga namala.
Wewe utuvukila ba. Tuchangila kila tulitaka maendeleo. Kulukila ki?
Mimi ninavyoona, yaani kama mchango wa laki, mimi kwanza hiyo 5,000 tu sina. Kwangu kwenyewe nahangaika, hali ngumu. Naenda kununua hata debe moja, nakuja kusaga, nakuja najipanga panga kuja kuemelea tena wanangu. Yaani ile hela ya mboga tu nahangaika.
Wewe kama una 5,000 utafungwa peke yako,
Hiyo laki nitaitoa wapi?
Haya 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 haya, mimi nasitisha mkutano, niko mbele yenu hapa.
maana amesema mwenyekiti tunakamatwa.
Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kunipokea kijijini kwetu hapa. Mimi kama mwenyekiti, msinilaumu. Kumbukeni serikali tulionayo kwa muda huu ni ya awamu wa 12, mjue rais wa awamu ya 12 ni hatari sana.
Mwenyekiti, kabla hujamaliza wewe utafunga na utakurupuka kwenda kwako. Tunataka risiti zetu baba. Wewe mwenyekiti wako akitapeli hatutaki.
Haina shida, niko mbele yenu, nimesitisha.
Tunachangia mihela mnakula, tunachangia mnakula, risiti ziko wapi?
Haya, nyamaza mama, nyamaza mama. Haya, nimewasikia kilio chenu, nimekisikia, lakini la kwangu mlipokee na mlifanyie kazi. Mimi niko mbele yenu hapa, mkutano na uahirisha, turudi majumbani kwetu tukaendelee na kazi za maendeleo mengine. Asanteni sana,
Kwanza umetuchelewesha na hiyo michango yako utaitoa mwenyewe.
asanteni sana.
Hatuwezi tukatoa michango sisi kweli.
Wa masela twendeni.
Ndo nakutana naye sasa mimi.
Oyo amwa huyo. Ijaye kaya enkutano lyao lyachaga.
Ndio.
Enkutano lya yombo yombo. Enkutano lya yombo yombo.
Wa mwanangu mkutano hamna mwanangu.
Piga kelele.
We urudi mimi nikutane na
Sasa enkutano lyako lya batena jeha. Unasikia sikia mama sikia. Mchango
Na wewe naye kelele tu, unakataa
Zuia sasa ili tuendelee tena.
Utatoa mwenyewe, wewe mwenyewe kwanza kaya 200 hauna, unakazana
maendeleo kwani? Tutatoa, tutatoa.
maendeleo sasa
kuchangia.
Tutatoa, sitaji kubisha tu.
Kunyagi lolo ingolo mwenayo.
Tofunya.
Makena yonene.
Otena ya wewe, okoyo wewe koloko basibitali sasa ya wizara bihe.
ukiangalia sasa watoto wetu wataenda.
Niambie shoga yangu mambo. Wewe hebu simama, unatokea wapi?
Kwani vipi?
Sasa subiri. Nikufungie mdundiko wewe mwanamke. Unatokea wapi huku mtaani kwangu?
Natokea wapi? Sio njia hii.
Njia ya kutoka wapi?
Sio njia.
Ya kutoka wapi? Tena nilikuwa nakutafuta eti kwenye mkutano siku yenyewe ninaongea.
Sasa kama unanitafuta umenipata na kwa hiyo unasemaje?
Ndio nimekupata sasa, ndo nakwambia. Sasa nakwambia hivi leo hii.
Naenda
Kwa sababu wewe
unataka kumtetea tetea huyo ni hola yako.
eti sheria moja laki moja.
Nataka wewe na hola yako.
Sasa nakwambia hivi leo hii nakuzibua, nakwambia leo hii ngoja nikukomeshe.
Unataka kumtetea tetea huyo ni nani yako?
Yaani leo fikiria.
Kaenda wapi wanangu?
Yaani
Si bwana bwana.
acha nimfundishe adabu huyu.
Acheni, acheni.
Unaona hola yako.
Acheni. Acheni bwana.
Unataka kumtetea tetea kwani?
Nyamaza, nyamaza.
Na mchango atatoa. Lazima atahama kijijini.
Wewe, acha.
Atahama kijijini hapa.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Mchango kwa sababu gani?
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Hapo eti ni sasa na nini?
Nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Acheni, mnagombania nini?
Acheni.
Niliona vyema nikaitisha tena mkutano kwa mara nyingine. Nimepata taarifa za kusikitisha sana kijijini hapa. Hili swala kumbe limeleta matatizo hapa kijiji, si ndio?
Ndio.
Hili swala la mchango kuchangia zahanati yetu pale, jamani, linawafanya mgombane mitaani. Mama pale simama, na wewe mama simama, simama, sogeni hapo hivi na baraza langu liwaone, sogeni hapo hivi. Jamani, ni kipi kiliwafanya mpigane kuhusu mchango au kuna nini jamani?
Anajua huyu.
Nani anajua?
Simwambie hola yako.
Ndiyo mzee wangu.
Hawa ndio waliopigana.
Hawa ndio tuliletewa taarifa kwamba wanakijiji wako kule wameanza kupigana kijijini kuhusu na swala la mchango wa zahanati.
Hawataki maendeleo.
Hawa hawa. Ndio mzee wangu.
Eti mama, mmepigana huko?
Tumepigana ndio.
Kwa sababu gani?
Huyu hapa alikuwa ananiambia kwamba mimi nimetetea kwamba mchango lazima tuutoe, na mimi hapa sina chochote, sitoi mchango. Nikamwambia hivi, utatoa mchango la sivyo utahama kijijini kwetu. Ndo akanifyonza, akanitukana, nikaanza kumpiga.
Ndio. Wewe mama.
Unajua mzee huyu Kibonge huyu alivyo na dharau huyu.
Unadharau mwenyewe.
Njia. Kuna kinjia hivi karibia na nyumbani kwake cha uchochoro. Sasa ananizuia kupita, nilivyokuwa anapita. Yeye alikuwepo amesimama kibarazani pale, akaniita, wewe njoo. Nilipoenda ananigombeza kwamba ehe, mimi nilikuwa naongea, kila nikisimama kuongea unakaa unanikaribia karibia. Nikamwambia wewe, nilikukaribia saa ngapi wakati wewe mwenyewe ulikuwa unanifyonza mara uniangalie jicho baya, mpaka tukaanza kujibishana pale mbele ya wazee. Ndio akaanza kunipiga, wewe leo utaniona. Tena anajifunga funga anasema leo utaniona na wewe baba wako na kuvunja vunja. Na mimi nikamwambia wewe ubonge bonge wako umejaa mapovu huo.
Na ndo nimekupiga sasa. Hata sasa hivi chongoa mdomo uone.
Na ndio sasa ninavyoeleza ilivyo.
Haya, mmetosha.
Huyu ndo alinianza.
Kaeni, tumeyasikia yote.
Napinga tu maendeleo, mchango usitoke, mchango usitoke, utahama hapa kijijini.
Na ninachotaka nipate Utanitolea mwenyewe.
na mchango utatoa.
Wazee wangu.
Ndio.
Hili swala tuliletewa kutoka wilayani tukalitekeleza na nikalifikisha hapa kijijini kwetu. Mnalionaje wazee? Hawa ndo wanapinga maendeleo ya kijiji chetu. Haya, mnalionaje?
Anapinga yule, sio mimi.
Mimi nasema hivi jamani, hili ni swala zuri sana. Hivi kwa nini tuwe tunahangaika kukimbilia hospitali sehemu za mbali? Wewe kama ni mkulima, hebu nipe hilo jembe. Nipe hilo hapo jembe. Samahani, naomba unipe hilo jembe. Binti, na wewe mama, na wewe binti, unaiona hii namba ninapoisimamisha hivi? Umeiona? Hii ni namba 7. Hii 7 inaweza kugawia dunia nzima yote. Ili jembe. Sasa kwa nini mnabishana msitoe nani mchango?
Sasa hiyo namba 7 utaifanyia kazi gani na hali ilivyo ngumu hivi?
Hata kama iwe ni ngumu, lakini kama ni mkulima huwezi ukalalamika.
Mimi nilisema hivi, mchango uwepo lakini sio laki.
Sasa wewe ninaposema mimi, hata kama mchango ukiwepo, listi za nyuma tulivyotoa michango kule, listi tupate. La sivyo haitoki hela.
Nani kakwambia mchango
wangu? Mwenyekiti. Nyamazeni. Amuru mnavyoamuru.
Mimi natoa wazo.
Ndio.
Unaona? Mwananzengo au mwanakijiji mimi ninavyojua. Yaani kumpeleka kwa utaratibu unaotakiwa waka hawataki. Mwananzengo mimi ninavyojua kabisa ni wa kulazimisha, sababu maendeleo hayataki lele mama.
Sawa kabisa.
Mimi ninavyoona huo mchango upitike tu.
Sawa kabisa.
Maana tunahitaji maendeleo, tupate hospitali, huduma ya karibu.
Sawa kabisa.
Au mnaonaje?
Ni kweli. Haiwezekani tukawa tunakimbilia mbali.
Mimi wazo langu
hospitali ikiwepo karibu. Unaweza ukaanzia hapo, hata kama unaambiwa kwenda mbali, lakini umepata umeanzia hapo karibu.
Mimi sina hela ya kuchanga, ninayo tu ya kuonga.
Unaona?
Ndio makubwa sasa.
Unaona?
Sasa watu wanashinda hana hata mia.
Mimi sichangi kwa bila listi.
Ni
Tupate kwanza listi ndio.
Mimi naenda kuonga mwanangu.
Mimi najua hili baraza
Wa babu, unaonaje?
Kweli kabisa.
Tunatoa hela zetu
Mimi naenda kuonga, sichangi hapa.
Mwenyekiti, katibu, nani wanagawana hela wanakula. Tuendelee kuchanga sisi, tutaumia sisi, watoto wetu kule wanalalamika, wanalala na njaa, tunajibana kutoa michango.
Sina hata mia ya kuchanga mimi hapa.
Alafu wenyewe wanagawana gawana eti meza, mwenyekiti, katibu, nini.
Hatuwezi
Jamani, si tumeleta swala la maendeleo hapa kijijini, tuna kazi ya mchango, watu wanazungumza mambo ya kuhonga eh? Jamani, mbona mnadharau mkutano kama huu?
Baba Mataba. Baba hayo kwenoyo.
Toho baba na tubu.
Banigene na baba chimelilwe.
Toho baba. Aya na.
Doyombe
Ako tunyama ke kake na ya.
Akutubula kaya.
Jamani, sasa hili swala naona kumbe nisilifumbie macho.
Mataba.
Wazee wangu, Hili swala naona nilikazie, nilivalie njuga kweli.
Baba. Mwenyekiti.
Wakamatwe wasiotaka wakamatwe wakafungwe huko.
Kweli kweli.
Lazima.
Lazima kabisa.
Tafute mgambo wakakamatwe.
Haya.
Yaani mimi ninavyoona kutoa mchango na anayekwenda kuhonga ni bora hata akahonge.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa hapo.
Sioni haja ya kukaa tunachangia changia. Watu hatuna maendeleo, tunachanga tu mihela inaliwa. Sasa tutachangia mpaka lini? Si bora mtu anaenda kuhonga anapata burudani yake kule, niye mwenyewe hata aenda akagawie watoto kule. Sasa tunapochanga tunachanga, maendeleo hamna. Eh? Jengo lipo boma tu wala haliendelei. Tuna kazi gani sasa kinachoendelea nini? Hatuoni hata maendeleo.
Yaani wewe ndo mbishi kabisa.
Imenipaswa mpaka nisimame. Mnanisikitisha sana.
Simama wewe ni nani?
Na sijisikii kama mwenyekiti wenu. Mbona mnashangaza wananchi? Nimewaletea swala zuri, faida kwenu. Mnaongelea mambo ya kwenda kuhonga jamani.
Lazima tuhonge.
Wa mwanangu,
Hivi unajisikiaje wewe ukija kuugua?
Hatuwezi.
Hamna hapo.
Nenda.
Kwanza amenicheki wangu hapo mwanangu.
Wakili na mwenyekiti wenu. Wakili na mwenyekiti wenu.
Hawa vijana wavuta bangi hawa. Hawa wakamatwe tu hawa. Nasikia mwenyekiti. Hawa ni wa kutumia mgambo tu wakakamatwa hawa.
Wakamatwe kabisa.
Hawa wavuta bangi mimi nawajua wavuta bangi tu hawa.
Yaani kama huyu binti ni sahihi tu apigwe. Wewe mbele ya mwenyekiti unaanza kubisha.
Salau salau tu. Hawa si sasa hivi ita mgambo wako wafatwe.
Sasa jamani, tusipoteze muda. Hili swala nimeliona, kumbe kuwachekelea watatupelekea mbali sana
sana sana.
Hao wanatakiwa wafuatiliwe mmoja baada ya mwingine, wakamatwe.
Kwanza yule binti ndo akamatwe, ndio maana anapigwa
yule mwanamke ndo nguzo yao.
Hilo jengo bila kulisimamia sisi wangeliona hata limefikia hivyo.
Jamani, twendeni. Yameisha hayo maswala yataenda kuisha ofisini.
Nani huyu alisanga tusange tulipe. Hapa toi hata mia mwanangu hapa.
Katoa mia kabisa.
Wa sister tupo sister.
Tupo sister tupo.
Wanangu. Ile hali mnaionaje?
Hapo siwezi kuchanga mimi hapo. Kwanza hata wale wazee wanang'ang'ania kitu changu.
Tuchago kuthura na mapesha anje mwana. Mapesha anje mwana akukutula. Ikujehela.
Tuone hivi
Tulisema tutoe laki. Hawa wazee walikuwa wanasema kwamba tutoe laki hawa.
Siwezi changi toa mia yangu bwana nikaonge.
Na huyo hawala yao, na huyo yule hawala yao yule.
Huyo lazima tumchukue hapa.
Eti kwa vile yeye anatoa alafu anaenda mwenyekiti si hawala yake.
Shika hapo utumie hapa.
Ah, wewe naye.
Vipi wewe sister?
Mambo gani Hamna bwana.
hebu mpeni hapo.
Sasa baadaye sasa washikaji. Hamna shida. Baadaye.
Changi. Changi mwanangu hapa mimi. Bwana pita pita hapa vipi?
Vipi wazee?
Hivi wanangu. Nauliza ndugu yangu.
Nakusikiliza baba.
Anaita Majobole.
Majobole?
Anaishi humu vijijini.
Una jero hapo nikupeleke?
Jero mwanangu. Mimi hamna.
Leta jero babu.
Ongwahanda. Wenhagaba yanta batuchale.
Wa tulia.
Batuchale benhake
mzee.
Benhake kuke tuchale.
Wa mzee tulia.
Emotoka mli nayo.
Zipo, leta jero hapa.
Kinga.
Jero jero hapa jero jero.
Benhake tuchale.
Vipi?
Leta hapa.
Washikaji vipi?
Washikaji.
Hawa
Jero hapa
wanaenda kwa Majobole wazee.
Wanauliza kwa Majobole hapa.
Majobole nini? Chukueni mshiko hapa Hao wakutoka mitambo.
Oi.
Wazee wa Wanakuja kuwaambia.
Tulieni, tulieni.
Nini?
Umerudi wewe? Mzee. Kamata huyo. Kamata hapo. Kamata.
Sasa jamani, hili swala naona watanyoka, Na hii hela ikienea kukusanywa hii, mbona tutakula?
Hamna shida. Tutajenga na kujenga.
Mimi na wewe nilikuwa nakukosoa. Baba Lameki, wewe hufai. Unaenda kuambia wananchi laki nzima. Hali ngumu hivi. Huwa wanapanga hela kidogo, watu wanafumba macho wasielewe. Laki nzima. Wananchi wote hao mahela atakuwa mangapi?
Sasa na wewe shilingi ngapi sasa wewe unataka wewe?
Ungezipunguza bwana ili wasielewe.
Tuzipunguze ni ngapi sasa?
Sikieni, sikieni, sikieni.
Kwa laki nzima kweli majuto.
Hebu sikia. Wakitoa hii laki moja moja hii, nilipigaga hesabu ikaja kama milioni 17. Sasa kwenye milioni 17 hapa tutachukua milioni 4. Tunaendeleza endeleza kale kajengo. Zile zingine zinajaa matumboni, mnaonaje?
Hapo ilikuwa sawa.
Eh?
Lakini sasa mmeizidisha, tunaona yanashituka.
Mnaonaje? Eh?
Hata kama nikushituka bwana.
Na hizo listi sasa wanaomba listi mtaitoa wapi?
Karibu mzee.
Asante mzee.
Karibu.
Asante mzee.
Nani? Damos?
Karibu, karibu,
Leteni viti.
Asante mzee.
karibu mzee, karibu mzee.
Karibuni viti.
Sawa sawa.
Njoo kae hapa mzee. Njoo kae mzee.
Kaa, kaa.
Sawa sawa.
Njoo kae mzee.
Kaa. Kaeni hapo. Mzee wangu kaa.
Kaeni hapa. Kaeni.
Karibuni sana wazee.
Mama, habari?
Salama tu, habari?
Vipi habari yako?
Habari mzee?
Nzuri.
Safi, huko utokapo?
Ujambo kabisa baba.
Jambo tu.
Salama.
Vipi baba, mbona unatetemeka?
Huko mlikotoka kwema?
Mama, nimevamiwa
Umevamia nani?
huku kijiji huku.
Na hawa vijana hao.
Tumevamiwa na vijana huko. Yametukalagiza huko.
Yule alikuwa anakataa kutoa mchango huyo.
Nimeibiwa simu yangu.
Umeibiwa simu?
Shimo inaenda shimo.
Naona sasa hawa vijana hawa.
Mnawajua kina nani?
Hivi hawa vijana wanavutaga bangeti?
Nimeona tu kidogo.
Ila
Lingine lilikuwa na manywele hivi.
Mtaani.
Rasta mama.
Marasi wanaita marasi.
wale wabishi.
Sijui limetokea wapi wala manywele.
Sijui hatulijui.
Mwingine ana kofia nyekundu hivi.
Si waga linakuja kwenye kikundi, yani kwenye nani, kwenye mwenyekiti.
Mwenyekiti, fanya mambo hao wazee waokoe.
Tulikuwa naye mzee
Wazee wangu nyamazeni.
Ameibiwa simu.
wangu
Nyamazeni. Kuna kitu mmepoteza kwa hao vijana?
Unaijua namba ya simu?
Nini na nini mmepoteza?
Namba ya simu unaijua mzee?
Wamewapola nini?
mimi wameenda na simu.
Simu.
Simu?
Simu kabisa.
Unaijua namba yake?
Namba yake.
Haijui, si huyu ni mzee.
Paka mwana wane aje.
Hapo kazi sasa.
Asubirini, sikilizeni nimpigie afande. Wakamatwe sasa hivi.
Haya baba, nitashukuru. Naye mzee wangu hapa Manjobole huyu.
Aro afande. Salama zapo. Sasa huku kijijini kwangu huku kuna tatizo, vijana wengi wamechanganyikiwa. Wameendekeza sana bange, yani wamefikia mpaka na muda kuwapola wazee wao kijijini, wanawavizia sehemu, wanawakamata, wanawaibia kila kitu, viatu, nguo, wanawavua, wanachukua mpaka na simu. Majina hayo yapo ofisini. Nawafahamu sana mzee wangu. Sasa afande, inatakiwa muda sio mrefu wakamatwe sana, yani wote wakusanywe wote wakawekwe ndani. Haipendezi. Haya haya afande, haya afande, niko ofisini utanikuta. Haya haya haya.
Mataba.
Sasa wazee wangu, wazee wangu,
Utani na mataba mzee.
Ndio baba.
natakiwa mrudi nyumbani ili swala nilifuatilie.
Eti
Watakamatwa wote.
Eti nini?
Hawa watakamatwa kuanzia leo. Fikia mchana wote watakuwa wamekamatwa.
Nipe namba yangu sasa, namba yako sasa.
Haya, andika 07. 07 andika.
Nimeandika.
82 60 alafu 12 1 1 mwisho.
Haya. Kweli kweli. Sawa kabisa.
Haya, hiyo hiyo namba yangu. Utanipata muda wote. Kufikia saa 5 mchana hivi asubuhi asubuhi hivi. Wote watakuwa wamekamatwa wote. Niwapigie polisi.
asante, asante baba, asante
Sawa kabisa.
Haya haya wazee wangu, sawa?
baba, asante baba, asante baba.
Wala msijali, sawa?
Haya, asante mama.
Hao watanyoka, tumpeleke mzee,
Nimpeleke nyumbani sasa. Eti.
Haya,
mpeleke mzee.
Asante, asante.
pole.
Mataba.
Karibuni sana wazee wangu, sawa?
Asante.
Mataba.
Karibu sana.
Manjobole.
Chake baba.
Chake baba.
Chake baba Mataba.
Karibuni sana wazee wangu.
Haya baba.
Ah, jamani. Hawa vijana kulikoni?
Na kutonya nyoko niko hangi.
Hii kazi kweli. Jamani. Kijiji gani hiki?